Guys, ile siku ni leo. Ile ukweli nilikuwa nawaambia ni leo. Ukweli imejulikana. Lilian wa Emma Solution yeye ndo alichukua yule msichana Margaret Nduta akampeleka Vietnam aende amtengenezee pesa. Ukifuatilia story vizuri kutoka mwanzo mpaka mwisho, watu wamehusika ni Lilian wa Hema Solution, John Njoroge na Liz Kamunge, au watatu au agents watatu. Nyinyi ndo mmehusika kwa hii story. Nimefuatilia kiundani sana, nimesikia Liz Kamunge na huyu John Njoroge au ni ma friend, au ni watu wako kwa relationship, au ni bibi na bwana, lakini wote wanafanya kazi ya agency. Nyinyi ndo sasa mtatuambia huyu msichana Margaret Nduta, wakati Lilian ulimtengenezea visa, hatujui kama ni wewe Lilian ulitengenezea huyu msichana visa ya kwenda Saudi Arabia, alafu wewe Lilian tena ukachange hii visa, instead msichana aende Saudi Arabia, mkampea visa ya Vietnam, mkamwambia akifika Ethiopia kuna mzigo anabeba. Stori yenu tumeisikia, mambo yenu tumeyasikia. Guys, nataka niwaletee evidence, nataka niwaletee evidence mjue hii story yote mtu amehusika ni Lilian wa Emma Solution na Liz Kamunge na boyfriend wake John Njoroge. Nataka niwaletee evidence. Siwezi kuja hapa kuwapigia mshene ya bure. Nataka niwaletee evidence na nataka guys muwatch hii video sahi. Watch hii video.
Exactly.
Someone is calling you.
Na niliwaambia hiyo from the beginning, chunguzeni kuanzia mwenye kufanya visa ya Saudi na mwenye na mimi wakati Faith umeitwa hapa ukataja wakati waliangalia kwa system waliona passport yake iko na visa ya Saudi. I said that thing again here. Lakini kulikuwa na watu walikuwa kwa comments wanasema huyu Shiro anaongea sana. Mimi I'm talking based on nimefollow hii kitu vizuri.
No, Shiro, you have been very effective and I like it because we want to dig, we have to know the root cause.
I'm following it very keenly.
Na Shiro, umeongea vizuri na ni vizuri umetuambia ni hiyo Imal Solutions, na mi nafuatilianga Lilian.
Mwende kwa page yake muone akisema.
Na if ni Lilian, Lilian lazima atuambie Nduta alifikaje Ethiopia because she, yes.
Exactly. Because yeye anasema according to her, Lilian anasema mimi huyu msichana sijui alienda kuje kuwa mikononi mwa John anaelekea Ethiopia, na nikajiuliza maswali mengi.
No, Nduta left Nairobi knowing that she is heading from Ethiopia to Saudi Arabia. So every documentation for Saudi Arabia was handled by who?
Exactly.
By Lilian. So Lilian should tell us what transpired in Ethiopia.
Na Ethiopia mkasema vizuri, Faith amesema she had 10 good days ati anatrainiwa caregiving.
Lilian ako ndani ya hii kitu.
Caregiving inatrainiwanga Kenya, hata government inajua haitrainiwi Ethiopia. So these 10 days in Ethiopia ilikuwa kutafuta visa ya kwenda wapi? Laos ama Laos, hata sio Vietnam ama wherever it was, ilikuwa ni kutafuta visa ya kwenda hiyo destination alikuwa aende ya mwisho, na ilitafutiwa Ethiopia, haikutafutiwa Kenya.
Lilian kama ni yeye alihandle documentation aletwe hapa, she knows ni nini kilikula chingine.
Na mkasema
Lilian alisema kufa kuzikana, biashara lazima iendelee, hata kama wewe itabidi ukufe, biashara iendelee.
na Faith akasema kitu kimoja,
These are her words and I can draw the video of when she said that.
Ah,
na Faith akasema kitu kimoja. Faith akasema wakati Nduta alitoka Ethiopia akifika Qatar alikuwa anaumwa na kichwa sana, ni kama aliindusiwa kitu ama alipewa kitu fulani, hakuwa anajielewa. Akapigia twin sister yake simu akamwambia ninaumwa na kichwa sana. Kweli ama si kweli? I wish Faith anaweza kuwa hapa juu.
Nilikuwa hapa, ni kweli.
You need to listen to this thing from the root of it.
Haya, tu mimi nataka kudrop eh.
Aya, Su, nani? Goja Banya.
Wacha ni drop. Let me say this before I drop eh. Get to the bottom of this matter. Start at the family level.
Leo we had a discussion kwa live yangu, tuko na wasichana wawili tutawatuma huko, tutawatuma na kabahasha pia ka familia, they go console the family and then they will pick the details from there, alafu watakuja watuambie the story. We pick from there ourselves. Thank you very much.
But why, Banya, there's one thing I'm still not understanding.
Wacha Banya, ngoja before drop.
Where is the family coming in, first of all? Because you see, there are other avenues that we can go. Wacheni kuharass huyu shosho for real.
No, No, we have not, Shosho alikufa.
Wamefiliwa tu juzi.
Shosho alikufa.
So mama yake, si mama yake pia ni mzee.
Alikuwa anazikwa hii wiki.
Hmm? Mnamletea tu stress.
Tunawatuma na kakitu pia.
Hata kama
We just going to forget.
Kenya, it is not about kakitu.
I don't even think that is appropriate.
There is one thing you also need to look at here. Mnaweza mkatuma watu wawili hawana ile intelligence ama I
And you know,
Eh.
wish kama mnatuma mtu mnafaa kutuma mtu intelligent mpaka na maneno ya girls, akiuliza maswali atajua anauliza nini.
no, ni watu intelligent, very intelligent people. Very intelligent people. No, they just need to know the story. Si wanaongea na Simon Kibe, si wanaongea na kila mtu, na tutawatuma na kamzigo.
Okay, I'm not, I don't find your request. I don't see him.
Alafu pia we don't no, pia, also we don't need somebody's permission to do that. Eh? We are not requesting for permission. We are going to do it. That's simple.
Watu wanasema up Kioi.
We don't find, I can't see him.
Now, can I talk?
Hayuko kwa guest.
Yes, daktari.
Jamii, nijaribu kulala nimeshinda.
Umesikia? Umesikia? Hadi medical. Lilian, wewe ndio ulifanyia huyu msichana Margaret Nduta medical. Na medical ulifanyia huyu msichana ni medical ya kuenda Saudi Arabia. Mnasikia? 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 Lilian, to expose, lazima tuku expose, ushughulikie, umake sure huyu msichana amerudi. Saa hii umeanza kusema ati yo uko na system unaweka hadi passport yake. Mngekuwa na hiyo system mnaweka passport yake hadi wale watu mnachukua, mko na njia ya kuona kwa system ati kama ni wewe ulimchukua ingekuwa ushajua hadi passport yake ime expire na saa hii huwezi weka, imekataa. Guys, Lilian wa Emma Solution, wacha uongo mama, wewe ndo unajua mambo ya Margaret Nduta, wewe na huyo msichana Liz Kamunge na huyo boyfriend wake John Njoroge, nyinyi ndo mnajua hii story yote venye ilianza hadi mkampea hizo nini, na tumesikia haikuwa mara ya kwanza. Hii ni biashara mmekuwa mkifanya, I mean, mmekuwa mkifanya hii biashara for a long time, ni venye tu siku zenu 40 zilifika. Guys, nataka muwatch hii video ya huyu Lilian. Hebu angalia huyu Lilian venye anawadanganya. Wacha tuone venye. Angalia.
Ndio nimeamka. Margaret Nduta simujui. I've never seen her. I've never seen her family na sikumsafirisha. I'm a recruiter, so I do manpower recruitment. And like many, I'm always on social media. Mtu mwenye anaweza nihitaji, be it even in high court, I'm here to respond. Mi sijaiona Margaret tena. Nilimuona hiyo keti ilipochipuka. My first question was, who might have a passport copy of Margaret Nduta? Tuko na system yetu inaitwa Musanad. Kwa hiyo system, uki-upload passport copy, you will know the agent mwenye alikuwa msafirishe kwenda Saudi. Nimesema mwenye alikuwa msafirishe kwenda Saudi juu bado hatujui kama ni yeye alimpeleka Vietnam. Accusing me that nilimsafirisha without
Guys, umesikia? Anasema yeye ajui huyu msichana ati ako na system ya kuangalia sura. Lilian wa Emma Solution. Unaamua kudanganya watu. Bado tuko kwa ile hali ya utafiti. Ukweli utajulikana na Margaret Nduta atapata haki yake. Nyinyi ndo mtaenda huko mnyongwe, si huyo msichana. Guys, ona hapa sasa, nataka nikuonyeshe Johnson wa 4TV. Mnajua 4TV ameongelea nini kuhusu huyu Lilian wa Hema Solution. Wacha sasa tusikize Johnson wa Hema, Johnson wa 4TV.
Amesema nini kuhusu huyu Lilian wa Emma Solution?
Niliwaonya kuhusu Lilian Waimal Solution, mkaona kama ni ujinga niko nayo. Nikawakataza kuhusu Rushka Munge, huyu mwizi huyu, mkaona kama ni upuzi niko nayo. Sasa ona wamehusishwa na hii kesi ya Nduta, wanatajwa kila mahali kuhusu Nduta. Nataka kuongea na wazazi na wasichana wote wenye wanataka kutravel kukuja Gulf. Epuka Trustpin Travel Agency na Imal Solution mpaka tujue ukweli ya kwamba hawahusiki. Lakini venye mambo iko saa hii, usikubali, kama wewe ni mzazi, usikubali mtoto wako asafirishwe na Lilian ama na Rish Kamunge. Bure sivyo utakuta mtoto wako Vietnam. Lazima tujue ukweli, walihusika kwa njia gani, kwa sababu Waswahili wanasemanga lisemalo lipo na kama lipo linjiani laja. Kwa nini watu wametaja hizi agency mbili na Kenya tuko na agency zaidi ya 500? Kwa nini Rish Kamunge na Lilian? Niliwaambia Lilian ni mkorofi na ni mkatili na anaweza fanya kitu yote kuhusu pesa. So kama unataka kutravel, epuka Imal Solution kabisa, epuka Trustpin Travel Agency kabisa. Hawa watu wawili wanatajatajwa sana kuhusu story ya Nduta. Lazima tujue ukweli ndio tufikirie mambo mengine, lakini venye iko saa hii, Lilian wa Imal Solution na Rish Kamunge, hakuna kitu mnaweza katuambia mpaka tujue ukweli ya Nduta ni mlihusika kivipi.
Yeah. Umesikia? Johnson aliwaonya dhidi ya huyu mama wa Lilian wa Emma Solution. Johnson namjua, Kamathi TV inajua hii mambo, 4 TV inajua hii mambo, na imekaa out, imeongea ukweli kuhusu huyu mama Lilian Emma Solution. Si aliwaona, aliwaonya, akawaonya, akawaambia usijaribu huyu msichana. Huyu Lilian wa Emma Solution si mtu, si binadamu. Lilian ani 4 TV na kumulika mama, haujui umejulikana. Oh, wacha sasa tusikize Kawangoi. Kawangoi na yeye Kawangoi dadi, wacha kutetea huyu mama. Hebu sikia Kawangoi wa Katari anasema nini? Hebu tuone Kawangoi.
Mimi kaka Wangui nimeona history ya Lilian, huyu agent. Atunasikia ni alitolea nani visa ya kwenda Saudi. Watu wakasema yeye anajua behind the scene, anajua kila kitu. Okay, huyo madam mimi nakaona nimemjua kabisa na nishaimchunguza. Mbona niongea hivyo? Do you know madam venye amesaidia vijana wengi hapa? Do you know hii Gulf Qatar? Anza kuwa amepatia visa, unakuja. Wewe utafanya miaka yako ifike mahali asikie fununu ulishikangwa juu ya kosa fulani. Do you know madam amekuja hapa Qatar amekuja mara ngapi hapa juu ya mtu ameshikwa. Juu yeye ameenda kijana, kijana amekaa huku, amekuwa mjanja, anashikwa. Juu ni agent ametanga huku, ako na ile kitu ako. Pia tushaongea na yeye, anaambia Kawangoi, mimi nakuja kuona kijana fulani hapo. Juu hiyo kitu inaniumanga vibaya sana. Juu mimi ni agent wake. Nimpeleka huko afanye kazi, unaona? Nikamuuliza huyu boy amekaa for how long? Kijana alikuwa amekaa for almost mwaka na kitu. But akaanza mambo ya kuzaa madawa nini nini. Akashikwa. Ya bangi, vitu kama hizo bangi. Do you know huyo madam amekuja hapa kujaribu kuongea na nini ya Qatar, but wakakatanga. Mimi naweza mtetea, sidhani anaweza fanya hivyo. Then kitu kingine nimeona sijui mwingine anaitwa sijui Queen. Queen, I think ako Saudi. Yeah, Saudi in Kadama. Je, nasema ati nani huyu Lilian anajua everything. Kitu ya kwanza, mimi nimetembea Dubai, nimekuwa Bahrain, niko hapa Qatar. Na very soon nitakuwa Saudi maybe. Mimi nakuwa nimechunguza. Mimi kuna nikiongea kwa TikTok, unakuwa nimejua venye kunaendanga. Niko na experience, but wewe umeenda Saudi juzi, uko kazi ya nyumba, but wewe unajua everything. Wewe unajua venye Nduta alienda, venye huyu Lilian alifanya na si alipelekanga huko. Wacha nikwambie, mti na matunda iko sana kupigwa na vipi na mawe, si ndio? Sasa hiki tunafaa tuangalie, Nduta ataachiliwa? Nduta atakaa lini hapa, atarudi lini Kenya? Then kitu kingine, familia yake obvious, mimi nikiweza process my dad, my mom, kama niko na bibi, watajua anaenda na kampuni gani. Hakuna mali, hakuna pia unaongea kusemanga Lilian akuja tuambie. First confirm na wazazi wake. Jua I'm sure wazazi wake wanajua, ama sister yake. Ene mzee sister yake. Huyu Nduta alitumia agent mgani kutravel? Juu obvious. Kwani ndio ya Nduta alienda hivyo akaambiwa cheza chini useme ni nani? Hata ukuwe mjinga aje, mtu hawezi kunyamaza. Fuata familia kina Nduta, muulize mjue kama ni Lilian. Akuje hapa tumuanike, but for me Lilian mimi namjua. Kuna dem niliongelea Kijana alikuwa ameshikangu hapa. Kijana alikuwa amekaa almost mwaka na kitu. Lilian akaniambia enyewe kijana ni mimi nilimpelekanga huko na nimejaribu kumfightia aachiliwe. Lilian analipa dozi zake akuje hapa ndio kijana aachiliwe. Juu asema kijana alikuwa mdogo sana. Sidhani. Before judge book, first angalia hapo nyuma. Angalia familia ya kina Nduta, ulizeni familia ya kina Nduta. Na Nduta alitumia agent mgani? But wacha nikuja hapa. Ndio maana unaona mtu kadama amemaliza kuosha pale vyombo, ako na zile nguo anasema, manze, Lilian alifanya vibaya. First mjue familia, muongee na familia kina Nduta, muulize mama Nduta, mwana wako we athe na agent yule ku ni Lilian, akuja hapa tumuandike sasa. But msiongee hii social media, msiongee, msipige mtu mawe, msipige mtu mawe ni agent. Na do you know one thing, Nduta atakuja hapa na atasema si Lilian. Nani atakuwa kwa aibu? Ni wewe, wewe mwenye unaongea vibaya. Juka mimi ningeulizwa, nauza mama yake, nauza mama Nduta, Nduta na agent yule kwa ni Lilian Karas. Kani mama yake amesema ni sawa, but watu wacheni kuguess, wacheni kuguess, wacheni kuguess. Ai, hiyo si poa.
Bas, mmesikia Kagwangoi Kenya anatetea Lilian. Guys, nataka mtulie, nataka mtulie, nataka mtulie sasa. Kitu nataka ufanye, make sure you subscribe, make sure you click subscription icon, make sure you subscribe. I'm going to come up again with another truth. Naleta ukweli sasa, nakuja na ukweli ingine ndio mjue kumechemka. Sasa nataka utulie, wewe gusa tu subscription, subscribe, utulie, uturn on the notification, ngoje video nyingine. Nakuja kesho, ni kesho tu, hiyo ukweli inaendelea kuiva. Nakuja na ukweli. Sasa tunataka tuweke live. Hamwezi tutisha, hamwezi peleka Margaret Nduta aenda kuteseka. Make sure you subscribe, you like this video and you enjoy watching. See you.